Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni JerikoTV. Leo tunakwenda kuangalia ni kivipi tunaweza tukafungua YouTube channel kwa kutumia simu yoyote ambayo inaweza ukaingia mtandaoni. Unaweza ukafungua YouTube channel na kuanza kulipwa endapo ukikizi vigezo na masharti. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii yameandikwa neno subscribe, na kama umesha subscribe unaweza kugusa notification, unaweza ukalike na kushare hii video ili uweze kupata video zangu kila siku ninazoposti. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kufungua YouTube channel kwa muda mfupi kabisa ukiwa na kifaa chako ambacho kinaweza kikaingia mtandaoni. Namna ya kufungua YouTube channel, kwanza lazima uwe na YouTube ili uweze kufungua YouTube channel yako uweze kuposti video mbalimbali. So unaweza ukaona naingia YouTube. Angalizo, kabla hujafungua YouTube channel sio unakurupuka tu, ila lazima uangalie content utakazoposti. Mwingine anafungua YouTube channel lakini hana cha kufanya, so inakuwa haina maana. Kabla hujafungua YouTube channel lazima uwe na content. Unajua kabisa mimi nitaposti content hii na hii. Lazima ujue hivyo vigezo, ufate vigezo na masharti. Na ili uweze kulipwa YouTube channel si kazi rahisi, kwa sababu lazima ufikishe viewers kuanzia 10,000 kupanda juu, lazima ufikishe subscribers 1,000, lazima ufikishe masaa 4,000. Kwenye masaa 4,000 ndo shida. So lazima upost content nyingi nyingi na za kutosha ili uweze kufikisha masaa 4,000, viewers 10,000 kupanda juu na subscribers 1,000. So nimeingia sehemu ya YouTube, unaweza kuangalia hizi ni video ambazo watu wamepost. So unaweza ukaona, unakuja hapa, no, unakuja hapa upande wa kulia hapa kwenye akaunti yako hapa kuna sehemu hapa, yes, nimepazungushia, unaweza ukaona pameandikwa J. Basi hiyo ni sehemu ya email yangu. Kufungua YouTube channel ni mtandaoni, so lazima hiyo YouTube yako uwe umeisajili na Google, ambayo umeisajili Google kupitia email account, kwa sababu simu yoyote ile haiwezi kufanya kazi bila kuwa na email account. Itafanya kazi ndio, lakini haiwezi kufanya kazi vizuri mtandaoni. Kama kufungua YouTube channel, kufungua website, lazima uwe na email ambayo iko active ndio uweze kufungua YouTube channel. Lazima uwe na email ambayo iko active. So nitagusa upande wa juu kulia hapa, nitapabonya. Unaweza ukaona kuna sehemu pameandikwa, kuna hiyo ndio email yangu. So kama nilivyokuambia, huwezi kufungua YouTube channel kama hauna email ambayo iko active. Lazima uwe na email ambayo iko active ndio uweze kufungua YouTube channel. So unaweza ukaona hapo kuna email yangu ya kwanza kabisa, alafu kuna sehemu imeandikwa your channel, kuna nyingine imeandikwa add channel. So sehemu ya kufungua YouTube channel, ndugu mpenzi mtazamaji, ndo hii hapa, ndo hii hapa YouTube channel, ndo hiyo hapo imeandikwa your channel. So ukitaka kufungua YouTube channel nitabofya hapo imeandikwa your channel, how you will appear. So unaweza ukaona ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ndio wanasema unaweza ukafungua hapo YouTube channel, sio wanasema, ila unaweza ukafungua YouTube channel. Unaweza ukaangalia hapo name Jeko, handle Jeko, hiyo hapo wanasema kwamba unaweza ukaweka picha yako hapo kwenye YouTube channel iwe inaonekana. So unaweza ukaweka sehemu hii. Kama hutaki kuweka picha, utaingia moja kwa moja hapa pameandikwa create your channel. So nikibofya create your channel, moja kwa moja nitakuwa nimetengeneza YouTube channel. Palipoandikwa picture, basi unaweza ukachange ukaweka picture yako. So unaweza kuangalia hapo no subscribers. Hapo nitakuwa nimemaliza kutengeneza YouTube channel. Unaweza kuangalia hapo jina langu ni Jako, email yangu ni Jako 57, wameandika no subscribers, no video, no nini, no chochote kile. Unaweza kuangalia create a video, share it with anyone. Anasema unaweza ukashare na watu, mtu yeyote yule, kwa watu wengi, na itaonekana hapa. So ukiposti video zako zitaonekana hapa. Hii hapa ni njia rahisi kabisa ni kivipi naweza kufungua YouTube channel. Jinsi ya kutengeneza video na kuposti video, nadhani katika channel hii nisha post, so unaweza kuitafuta jinsi ya kuposti video YouTube channel, lakini leo nilipanga nikuletee ni kivipi naweza tukafungua YouTube channel. Hapa ni moja kwa moja naweza nikawa nimefungua YouTube channel na niko tayari kwa ajili ya kuposti video zangu moja kwa moja mtandaoni na watu wakaona kila mtu. Unaweza ukaona playlist hapa, channels, unaweza ukaangalia. So kumanage video ni hapa, una namna ya kutengeneza video zako. So unaweza ukatengeneza video fupi, ndefu na ukaposti moja kwa moja. Angalizo, kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza kufungua YouTube channel, kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia, ndugu mpenzi mtazamaji, lazima uposti content nzuri ambazo zinavutia watazamaji ili uweze kukidhi vigezo na masharti. Pia usiposti tu video, ila uposti zile video ambazo watu wengi wanapenda kuzitazama mtandaoni. Itakusaidia wewe kukidhi vigezo vyako mapema na kuweza kulipwa na YouTube channel. Kingine, usiposti video ambazo zimedhaminiwa ama zimemilikiwa na mtu fulani kama video za Diamond, Alikiba. Hautaki kuposti video za mtu yeyote yule, inabidi utengeneze video zako mwenyewe ili uweze kuposti, kwa sababu ukiposti video za mtu utaweza kushtakiwa na kuweza kufungiwa YouTube channel, na ukionekana mbishi zaidi unaweza ukafungwa na ukalipa faini ndefu kabisa. So hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie, ndugu mpenzi mtazamaji, ukifungua YouTube channel. Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kukumbusha uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Gusa maandishi ya alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii yameandikwa neno subscribe, na kama usha subscribe unaweza kushare na kulike na kucomment ili uweze kusupport channel hii hapa. Hii hapa ni JerikoTV. Asante.